Ni katika makaburi ya Kikowani tunawapata mbuzi hawa. Kwa mtazamo wametulia wasijue kuwa mahala ambapo wameletwa kuuzwa ni kando ya makaburi. Mchuuzi akiwa katika hali ya mazungumzo na mteja wake. Ni biashara ambayo wenyeji wa eneo hili wameshuhudia kwa miaka na vikaka.
Tangu nikiwa mdogo nikiinukia, nimeinukia nikiona kwamba ile jambo lilikuwa linaanza. Tunaona hata sisi hapa nifanya yani tumekuja kuishi baadaye, lakini tulipokuwa tunaishi mbali tutasikia tunajua hapa ndio sehemu ya mbuzi. Na tukitoka hapa tena kuna Sargoi hapa, pia kuna makaburi, lakini pia kuna mbuzi.
Na je, kuna maana fiche kwa wachuuzi hawa kufanya biashara hii katika eneo ambalo wengi wanapahusisha na maziara? Tulizungumza na mmoja wa wenyeji wa eneo hili pamoja na katibu wa baraza la maimamu na wahubiri nchini, Sheikh Mohamed Khalifa, na walikuwa na haya ya kutueleza.
Ni kama pia umenifungua mimi akili sasa hivi kwa kuniuliza swali kama hilo kwamba sehemu nyingi za biashara mbuzi zinakuwa karibu na makaburi. Unafahamu? Sijui ni kwa nini.
Wala haifungamani na lolote katika yale maziara wala kufungamana na maiti, hilo hakuna. Na kama mtu anafanya kwa itikadi hiyo ya kujiweka karibu na maziara, itakuwa ni itikadi potofu isiyolingamana na dini.
Tulitaka kujua sababu kuu iliyompelekea Jackson Chondo kuweza kuleta biashara hii mahala hapa, huku kukiwa na ilani ya kuonya watu kutofanya biashara mahali hapo.
Tuko hapa karibu na makaburi kwa sababu hiyo serikali yenyewe, maanake hapa tuko hapa na twalipa. Kwa hivyo hapa si maswala, si mahesabu ya kuwa tuko hapa kivipi. Hapa tuko hapa kuuzia hapa kwa sababu hata tunapata msaada kabisa kulingana na ile makaburi yako karibu, jinsi watu watakavyotoka. Kama ni wakati pengine kuna mazishi yoyote, huwa kuna watu idadi kubwa sana inapitia kwa hapa.
Ni swala ambalo bado wenyeji wanasalia kulizungumzia kwa kina, huku sababu kuu ya biashara hiyo kufanywa kando ya maeneo ya makaburi ikisalia kuwa vitendawili. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.